Jihad fi sabilillah yaingia ndani yake pia ad-da'wa ila Allah subhanahu wa ta'ala, kulingania katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. So malengo ya jihad fi sabilillah, man qatala litakuna kalimatullahi al-ulya fahuwa fi sabilillah, anayepigana ili neno la Allah liwe juu, basi yuko katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, yuko katika jihad. Sasa hapa tuona ushujaa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kulingania na katika kusimama dhidi ya maadui wa dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hivi ndivyo anavyotakikana mlinganizi kuwa atakikana awe shujaa. Na mlinganizi anapokuwa shujaa haogopi, basi hofu huwapata wale maadui wa da'wa moja kwa moja, hawezi kusimama dhidi ya da'wa ya haki. Lakini ikiwa mlinganizi ni muoga, basi pale kuna mtihani sana. Yani yeye ana haki kisha juu yake muoga. Sijui wakati mwingine naweza kusema watu waogopa nini. Waweza kumuona mtu haki yuijua hii hapa, lakini aogopa kuisema ile haki kwa sababu ya watu. Na sisi alhamdulillah katika asri tunaoishi hatuna mtihani mkubwa, si kama walivyokuwa wakati wa masahaba. Walikuwa wakishikwa, wakiuawa, wakiteswa, wakifanywa kadha. Basi wewe pengine waishi mahali alhamdulillah kuna amani, waizungumza tu haki. Kikubwa utakachokipata ni maneno, kwa watu watakusema, waache waseme, waache waseme mpaka wamalize. Wewe lingania katika haki, usiangalie kuwa kuna mtu fulani atakasirika, kuna mtu fulani atansema, waache waseme. Na wala hawawezi kukupunguzia wewe riziki hata tonge moja. Na lau kama ingelikuwa ni hivyo, basi subhanallah, watu wa haki wangekufa kwa njaa. Lakini hawamiliki riziki. Allah ndiye anayemiliki riziki yako, wala hawamiliki wale kukudhuru wala kukunufaisha. Allah subhanahu wa ta'ala peke yake ndiye anayemiliki madhara na manufaa. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akatupigia mfano wa ajabu sana wa ushujaa, akapambana na maadui kisawasawa na Allah subhanahu wa ta'ala akamnusuru.